Filamu inageuka kutoka hadithi ya vita kuwa uwindaji wa kutisha.
Filamu ya Sisu inatupeleka kipindi cha Vita Kuu ya Pili ya Dunia mwaka 1944 kaskazini mwa Finland.
Tunakutana na mzee mmoja mkimya anayejulikana kama Aatami Kopi. Ni mchimbaji wa dhahabu anayesafiri peke yake katikati ya jangwa kubwa lenye baridi kali, vumbi na hatari kila upande. Siku moja, Aatami anapata mgodi mkubwa wa dhahabu. Anajaza mfuko wake akiamini mateso yake yote yamefika mwisho. Lakini hakujua kuwa safari ya mateso ilikuwa ndiyo inaanza. Akiwa njiani, anakutana na kikosi cha wanajeshi wa Kijerumani, Wanazi. Hawa si askari wa kawaida, ni wanajeshi wakatili waliokata tamaa baada ya kushindwa vitani na sasa wanaharibu kila kitu wanachokipata. Wanapomwona Aatami, wanamchukulia poa, wanamdharau. Wanapomwona na farasi wake, wanadhani ni mzee mjinga wa kijijini. Lakini wanapoona dhahabu, hali inabadilika. Wanazi wanaamua kuichukua kwa nguvu. Wanampiga, wanajaribu kumuua. Lakini kuna jambo hawakulijua. Aatami Kopi si mtu wa kawaida. Aatami alikuwa askari hatari sana wakati wa vita. Alijulikana kwa jina la Sisu, neno la Kifini linalomaanisha uvumilivu wa kupindukia, ushujaa wa mwisho na kupigana hata pale hakuna matumaini. Wanazi wanajaribu kumuua mara ya kwanza, anapona. Wanajaribu mara ya pili, anarudi tena. Hata wanapomfunga shingoni na kumtupa shimoni, Aatami anakataa kufa. Kuanzia hapo, filamu inageuka kutoka hadithi ya vita kuwa uwindaji wa kutisha. Aatami anaanza kuwaua Wanazi mmoja baada ya mwingine, si kwa hasira, si kwa makelele, bali kwa ukimya. Anatumia mazingira kama silaha: mitego, kamba, visu na hata miili ya maadui wake. Wanazi wanazidi kuchanganyikiwa, wanashindwa kuelewa ni nani wanayempiga vita. Wanajaribu kutoroka, lakini Aatami yupo kila mahali. Wanazi wanapojaribu kukimbia na dhahabu, wanakutana na mtego mmoja wa mwisho: mlipuko mkubwa. Mwisho wa safari, Aatami anabaki peke yake tena, akiwa amejaa damu, uchovu, lakini bado hai. Anafika benki, anabadili dhahabu yake. Hakuna mtu anayejua kilichotokea, hakuna shujaa anayetajwa, lakini hadithi yake inaishi. Sisu si filamu ya maneno mengi, ni filamu ya maamuzi, ya ukimya, ya mtu mmoja dhidi ya uovu wote. Ni simulizi linalotuonyesha kuwa wakati mwingine adui mkubwa si silaha, bali mtu aliyekata tamaa ya kufa. Na huyo mtu alikuwa Aatami Kopi. Huo ndio Sisu.